Hello guys, karibuni sana kwenye YouTube channel yangu. Leo nimewaletea upishi wa chapati za boga za kuchambuka, zina rangi nzuri na ni laini sana. Kama ni mgeni hapa, usiache kusubscribe ili usipite na video zangu za kila wiki. Mahitaji yetu ni boga vipande vitatu, nimelichemsha nikasaga na blender, unga wa ngano, chumvi, sukari na mafuta ya kula. Unachukua vijiko vitatu vya mafuta, unachanganya na unga. Hii ndio sasa hatua muhimu ya kufanya chapati zako ziwe laini na ziwe nzuri. Unachanganya namna hii, unazidi kuchanganya, uhakikisha kabisa imechanganyikana, hamna madonge madonge. Utatia chumvi, ukishamaliza kuchanganya unatia chumvi na sukari yako unachanganya. Hili boga nimelichemsha alafu nikasaga na maji nusu kikombe, maji ya uvuguvugu. Napendelea kutumia maji ya uvuguvugu, kwa hiyo hiyo boga yetu hapo ni lina maji ya uvuguvugu, lina uvuguvugu fulani hivi. Kwa hiyo utamiminia, utaendelea kuchanganya na kuhakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri. Hapo unachanganya, usiwe mvivu, ukachanganya kidogo, changanya mpaka uhakikishe kila kitu kimechanganyika vizuri na hainati kwenye mkono. Hii ndio inakuonyesha kwamba chapati zako huko mbele zitakuwa nzuri. Hii ndio hatua ya pili ambayo ndio pia ni ya umuhimu sana kufanya chapati zako ziwe laini. Mpaka kufikia donge ambalo halishiki kwenye mkono nimetumia takribani dakika 10 kukanda mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo ukishaona kabisa inati kwenye mkono, utanyunyuzia mafuta kwenye donge kidogo, mafuta kidogo tu, alafu utaweka chombo chako cha kuwekea, utanyunyuzia na mafuta kidogo, alafu utazungushia, alafu utafunika kwa muda wa kama lisaa limoja. Mimi hapa nimetumia lisaa limoja, unaweza ukatumia hata nusu saa. Utaweka vizuri utulie kwa takribani hivyo lisaa limoja au hata nusu saa. Ukitoa utaona kabisa zinaonekana vizuri, donge linavutika. Utanyunyuzia unga chini, basi utakata. Kama unapendelea kukata moja moja, mimi napendelea kukata makubwa makubwa, nazungusha, narahisisha kazi, nasukuma tu vizuri, alafu naipaka mafuta na unga kidogo. Hii sasa ndo sehemu ya kufanya chapati zako ziwe zinalea ndani, ziwe zinachambuka. Hii ya kupaka mafuta na unga. Hapa sio lazima upate mzunguko mzuri sana, kwa sababu bado utakuja kuzitengeneza mzunguko mwingine, raundi nyingine. Kwa hiyo utazipaka mafuta. Mimi natumia kijiko kimoja tu kupakaza na nasambaza ili isitumie mafuta mengi. Kwa hiyo utasukuma, utazikunja hivyo namna hiyo, utamaliza, utazikunja zote, utakunja unavyopendelea tu. Napendelea kukunja hivi. Utaendelea kuzikunja mpaka ziishe zote. Kama hivi zangu zinavyoonekana, mimi nazikunja hivi, afu utazifunika, utaziacha. Mimi naziacha takribani nusu saa tu. Ukishazifunika nusu saa, utaanza kuzichoma. Kwa hiyo utachukua donge moja moja, utaanza kusukuma kupata mzunguko. Hapa ndo unapojitahidi sasa kupata ule mzunguko mzuri. Ukiona inashika chini, utasambaza unga kidogo ili isiwe inanata na kwenye msukumio pia. Hapo utakuwa ushakitia chuma chako jikoni kinapata moto. Unatia kikiwa kina moto sana, kwa hiyo unaacha inapata moto. Utatia chapati yako kwenye Frying yako utaitandaza vizuri kutengeneza duara nzuri, alafu utaanza kuichoma upande mmoja, alafu utageuza upande mwingine kupate rangi. Ukishapata rangi, utachukua mafuta nusu kijiko tu, utatandaza vizuri. Ukishatandaza vizuri mafuta, utaigeuza chapati yako vizuri upande mwingine, alafu utapaka tena mafuta, utaacha zipate rangi nzuri. Utafanya hivi chapati zako zote mpaka umalize chapati zako, madonge yako yote. Baada ya kumaliza chapati zako zitakuwa na muonekano kama huu hapa, ni nzuri, zina rangi nzuri, mashallah kama hivi. Unaweza kulia kwa mchuzi wa samaki au maharage. Usiache kunisupport kwa kulike na kusubscribe. Asanteni sana. Bye.